Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe unayeitwa Mungu wa yasiyowezekana, wewe unao uwezo wa kutoa maji kwa wafu, wewe peke yako una uwezo wa kufanya mifupa ikasimama na kutamka neno.
Ndio Baba.
Ni wewe Baba uishie milele. Jina lako ni jina lililotukuka mno. Utukufu wako Baba umepita hata fahamu za wanadamu. Baba, tunaliinua jina lako, tunalitukuza na kuliabudu, maana unastahili. Tazama kongamano hii nazidi kuiweka mikononi mwako. Wale wote waliokwisha kutumika Baba, zidi Baba kuwaongezea neno ndani mwao, ili watakapopata nafasi siku nyingine Baba wakawe na ujasiri na Roho wako akawatumie jinsi kupendezavyo wewe. Nami pia nanyenyekea mbele zako Baba, mimi ni mwanadamu tu, naomba ukatawale kinywa changu na mawazo yangu. Ingia ndani mwangu Baba, ukanene na wanao, maana mimi ni chombo. Na ni kwako Yesu Kristo ninaomba na hata kusadiki. Amen.
Amina.
Asanteni waimbaji, asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwanza pokeeni salamu kutoka kwa mtumishi Ongoro, amewasalimu pamoja na mke wake. Amina. Pili, pigia wale waliotumika makofi. Hakika wametumisha neno zuri la kupendeza. Amina. Hata kuna wale walioimba inapendeza. Amina. Kila mtu amepata mahali pa kutumia. Kongamano imekuwa ya kivyake. Amina. Nami pia nimechukua muda mfupi ili kusemezana nawe. Amina. Naenda semezana nawe, lakini ujumbe huu nitauacha hangi. Ujumbe wenyewe ni uzuri na taratibu alizoziweka Bwana. Kila mahali, kila msingi Bwana ameweka taratibu zake na uzuri wa hiyo taratibu. Ukivunja taratibu alizoziweka Bwana anakuangalia. Ukija katika ndoa, Bwana ameweka taratibu na uzuri wa hizo taratibu. Amina. Na taratibu alizoziweka kila mwanadamu anazijua. Wengi wamesoma maandiko vizuri, lakini wengi wetu tunatafuta excuse na utetezi wetu kwa ufahamu wetu. Ndio posa wengi wetu hatuwezi kufurahia ndoa. Kwa sababu ya nini? Tumeacha taratibu za Bwana. Amina. Bwana ndio mwanzilishi wa ndoa, na akiwa yeye ndio mwanzilishi wa ndoa, anajua hii ndoa inahitaji nini na inahitaji nini, na ndio maana ameweka misingi yake, ameweka taratibu katika hiyo ndoa. Na ndio maana anasema kila mtu aifurahie ndoa. Ndoa ni kitu cha kufurahia, lakini kila ndoa sahihi ni kilio na kusaga. Ndiposa Mafarisayo wanamsogelea Yesu, wanamuuliza, imekuwaje basi? Imekuwaje basi Musa ameturuhusu kupeana talaka? Jibu alilolitoa Yesu ni lipi? Anasema haikuwa hivyo tangu zamani. Haikuwa hivyo. Kama haikuwa hivyo, basi ni kwa sababu ya nini? Yesu anajibu, anasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ugumu wa mioyo yenu. Mumekataa taratibu za Kristo, mkashikilia mambo yenu. Mume ameshikilia, mke ameshikilia. Bwana anasema na iende hivyo, amewapa muda. Tatizo ambapo pia Ndoa ni kipindi cha mwisho cha mwanadamu ambapo tena ni kifupi. Shetani anatambua hilo, ndio maana analeta vurugu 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 mpaka wakati mwenzako amedondoka ndio utajua kweli ni kipindi kifupi. Uko mjane, umeachwa bila mume, umeachwa bila mke, sufuria za kungoja, ndio utajua kweli kipindi cha ndoa ni kifupi.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Lakini ukiishi chini ya taratibu za ndoa ambao Bwana ameziweka, utaenjoy ndoa, utaenjoy, utakuwa mfano bora kwa ndoa.
Sana tena kabisa.
Na Bwana habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele.
Jana, leo na milele. Haleluya.
Amina.
Hebu tusome andiko moja kwanza. Twende mbio mbio. Zaburi 45. Nasoma mwenyewe kwa wakati kwa sababu ya muda. Sikiza venye Yesu anaweka taratibu ya kwanza. Nimewambia huu ujumbe sitaumaliza leo. Amina. Yesu anaweka taratibu. Hapa ni binti anaenda olewa. Anamwambia sikiza binti, utazame, utege sikio lako. Wasahau watu na nyumba ya baba yako. Hawa watu ni gani kwanza? Ushawahi? Kwanza imewekwa wasahau watu.
Na nyumba ya baba yako
Si watu wa nyumba. Maandiko ya kusoma taratibu jamani, twendeni na mimi taratibu. Maandiko yanasema vizuri. Yanasema uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Hawa ni watu wawili tofauti.
wako,
Watu wako ni gani? Ni wale watu ambao ulikuwa umeshikamana nao, ukifanya tendo lako unaenda unawaambia umbea wako. Hawa ni watu wako. Watu wako ni wale ambao ulikuwa umejitegemea mwenyewe, ulikuwa unaweza nunua nyumba mwenyewe. Sasa hao watu wako anasema wasahau, alafu uje wasahau na watu wa nyumbani mwa baba yako.
my brother, my sister
Zaburi 45 mstari wa 10. Tena 11 anasema na kitu, pigia Yesu makofi. Naye mfalme atautamani uzuri wako.
wako.
Hii ni taratibu Bwana ameiweka. Na hii taratibu naona ina uzuri wake, lakini watu wameangukia katika ile andiko. Mafarisayo wanasema imekuwaje basi Musa kiongozi wetu wa hii Torati kuturuhusu sisi kupeana talaka?
Makosha
Imekuwaje basi watu katika ndoa, hata wale ya mjini wanayojiita wateule, waokovu, walokole, wanaingia katika ndoa, imekuwaje basi? Yesu anajibu ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
yenu
Pigia Yesu makofi mazuri. Hii inamaanisha nini? Wasahau watu wako. Wakati wewe ulipokuwa kwenu kuna kauwezo fulani ulikuwa uko nacho. Amina. Sasa hawa ndio watu wako. Kwanza waache na wasahau. Alafu anarudi anasema na watu wa nyumba ya baba yako. Lakini mpaka leo bado watu wengi wakitoka katika ndoa, baadaye anashikana, ameingia katika ndoa akinyenyekea, anarudi kwa wale watu wake. Wanamwambia basi shoga, usikubali wewe kuwekwa kiti ndani ya nyumba. Usikubali wewe mume wako anapiga sakata, anakusaidia kuosha vyombo, hakusaidii. Hataki maji mume wako, basi wangu anachota mimi. Na uzuri mwenyewe ni bwana. Basi ngoja na mimi. Mume anayetoka kazini anakuja Israeli yake, anakuja anapata mama sura ngumu.
fura ama hamri
Kama mjusi akugonga mpira. Mume anashinda nini? Mke wangu nilikukosea. Mke wangu ni hivi. Mume analalamika, basi mama kura aseme.
banana pashwa na nyuki.
Ashatoka nje ya taratibu za Bwana. Ameingiza sura. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekwambia hiyo ni taratibu ya kwanza Bwana ameiweka na iko very sensitive. Tena hapo chini 11 ambapo maandiko anatukumbusha, anasema na mfalme ambaye mume wako atautamani uzuri wako. Tena umsujudie.
Tu wewe mwenyewe.
Ndio.
Uzuri na taratibu alizoziweka Bwana, na anasema yeye ni yule jana na hata milele.
Eh.
Na kitu ambacho tunasahau ni kwamba ndoa ni kipindi kifupi, ni kama vile wokovu. Wokovu pia unafananishwa na ndoa, na ni kipindi kifupi sana. Na ukitaka kujua ni kipindi kifupi, angalia yule mwizi pale msalabani na yule mwingine. Kwa kipindi kifupi yule anaingia paradise, na kwa kipindi kifupi yule anaingia motoni.
Amen.
Uzuri na taratibu alizoziweka Bwana. Tutabaki tukilia, tukiomba. Na mpendi mtu anayejitetea.
Anajitetea.
Taratibu nyingine tena Bwana anaishukisha chini. Nataka tuendelee. Hebu ngoja tuangalie.
Nalo hapo karibu.
Sema nami Bwana, nitasikia, niite jina langu, nitaitika. Sema.
Sema nami Bwana, nitasikia, niite jina langu, nitaitika.
Ulisema na Eliya na Yohana, sema nami Bwana, nitasikia.
Sema nami Bwana, nitasikia, niite jina langu, nitaitika.
Ehe. Waefeso 5. Waefeso 5. Kuna taratibu Bwana ameziweka hapo. Tena ameziweka kwa mume, akaziweka kwa mwana, akaziweka kwa mke, halafu akatulia. Ufuate usifuate shauri yako.
Ndio, na mwenye mwenye.
Hebu tuanze na kwa mume. 5:28 na 29 inasemaje Margaret?
Kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 28 inasema ya kwamba vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao
Ndio. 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 Imewapasa waume kuwapenda wake zao, kama miili yao wenyewe.
kama miili yao wenyewe.
Ndio piga pause. Ndio hapo sasa Mama Benson anaingia, anasema ya kuwa yule kama yule mama alimpenda ndoa yake kuliko nini mambo mengine. Ndio maana alilinda ndoa yake, alifikiria tu ndoa yake. Hebu ampendaye mkeo ujipenda mwenyewe, na taratibu Bwana ameziweka.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Eh.
29.
Ndio
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote.
maana hakuna mtu, piga pause. Piga pause hapo. Kwa nini huyu anaupenda mwili wake? Mwili wako unapenda ukae hivi, ufanye hivi. Na ndio hivyo, sasa hivi unapata mwanamume anataka mke wake akae hivi, avae hivi, lakini mke anamwambia wewe, kwani mimi ulinioa huyo nikinirekebisha? Nakwambia juzi juzi nimeona mtu na mke wake wako blue room.
Eh. Ndio.
Mama amevaa nguo ambayo inaonyesha throughout imebana na ni hapa,
Eh. Nina anasema bado niko barabarani.
na ndani hajavaa chochote. Kuna nini? Nini watu wameanza kumtukana.
Yaani sema anakuja.
Mahali ambapo kumeanza kitu unataka ujue. Unajua mahali kuna kelele, unaambiwa mahali mzoga ulipo ndipo na tai wanakutana.
Hai.
Mama akaulizwa na watu, wewe mama, huyu ni mume wako kweli? Akasema eh. Kwa nini?
Ah, usishikane nayo.
Hivi ndio ulivyovaa wewe, wewe mume kwani umuone? Mume anyamaza zi.
Yaani usishikane nayo, usishikane nayo.
Sasa ndio nikawa natafakari venye watu wanamkemea na hasira, ndio nikaa nikatafakari, mbona yule mume alikuwa haongei?
Hapana maenda kiwaivo.
Mbona alikuwa hasemi lolote?
Pengine ameenda kiwaivo.
Basi pia nilipata jibu kama hilo hilo hilo, nikasema huenda ikawa mume alisema kwa sababu ya amani ya hii muda niliyoko duniani, nisije nikafa na sijui na magonjwa ya pressure. Twende mama,
Ngumu wa mioyo.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo, twende mama. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ndio akele naye.
Nilipata mwingine Muislamu, nilikuja nikawekea hapa wazee. Muislamu anawatwanga wanawake wa Kikristo.
Wale.
Anasema nyinyi wanaume, ulisikia wewe?
Yeah.
Hey, nyinyi wanawake wa kiume, wanaume wa Kristo, hamwapendi wake zenu.
Ndio.
Utasemaje ni mke wako umemtolea mahari na hapo amevaa hapa na unatembea naye barabarani?
Na ndani na kitu.
Ana anakwambia bado inchi moja aonekane ukweli wake uko wapi. Inahuzunisha.
Itapita.
Inahuzunisha. Inahuzunisha sana. Sana. Ndio maana mabwana wengi wanafunga mioyo, hawaongei katika ndoa, alafu mtu anazunguka kwa waombezi akitafuta suluhu ya ndoa yake. Kumbe suluhu umetoka katika taratibu za Bwana na ukafanya moyo wako kuwa mgumu.
Shindo mfululizo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pangia Yesu makofi. 29 inasemaje?
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali hulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
Tosha. Tende 33 sasa. Mwanamke naye anaambiwaje?
33. Lakini kila mtu ampende mke wake.
Hiyo hiyo 5 wa Efeso 33.
Nafikiri hapo
Twende.
ngapi?
33 5:33.
Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, mwanamke asikose kumstahi mumewe.
Ndio kwamba kila mke na asikose kumstahi.
Amen.
Mmekosa, msitoke ni unajua mume wangu, unajua. Ukitoa hizo zinakuwa mishale hatari.
Tayari tena sana.
Ninawaambia kwa sababu nina kisa nilikiona, na mimi nachukia kwanza mama wanaomba kwa sauti kubwa. Pale kwangu mahali nakaa, kuna mama alikuwa anapenda sana kuomba kila usiku, lakini nilikemea katika roho. Sijawahi kaa na yeye kumwambia, hata mke wangu sijawahi mwambia. Mama naomba Bwana umtoe mume wangu kwa hayo maroho ya kwao, hayo maroho yamewafunika. Sasa wewe, huyu ni mume unamweka hadharani.
Natoa siri za mmeo. Natoa siri za mmeo. Namtoa uchi.
Sitaki wanangu, sijui nini, na sauti iko juu. Nikasema, Mungu wangu,
Ujumbe umeingia wewe.
naomba uizime sauti hii. Na nashukuru kwa muda sijawahi msikia mama sijui kama siku hizi waomba ama haombi, sijui.
Wale kura wewe.
Yuko. Lakini sisikii ile makelele aliyokuwa na ilikuwa ni kila usiku. Ombi ni lile lile. Alafu baadaye nguvu za kichawi zinaingia ndani ya nyumba, unaanza babaika, kumbe wewe mama umefungua mlango. Hello, am I speaking to somebody?
Yes.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Hebu piga Yesu makofi kama unaongea na mtu. Mafarisayo walitaka wamjaribu Yesu, na hata sasa hivi watu huwa wanamjaribu Yesu, wanampata Yesu kama yule mama anasema, mbona ndoa za wateule, mbona ndoa za walokole zinakiliwa hata kuliko zetu ambazo zinaonekana zina amani, ambazo tuko na wake watano wanne. Mbona jina la Yesu linatukanwa?
Tano. Why?
Maandiko yanasema vizuri. Nimwambie ujumbe huu ni mrefu, sitauendeleza, nitakuja kuendeleza baadaye. Maandiko yanasema vizuri katika Zaburi ya 45 mstari wa 10, ewe binti, ewe binti, maji hebu endelea. Ewe binti,
Inasema, sikia binti, tazame,
sikia binti, tazame, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako.
utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Aida pause. Hao watu wako, hao watu wako unaowaambia mambo ya ndoa yako, hao wasahau. Ukitaka ndoa yako ipone.
Amen.
Mlumangu sino.
Uwasahau kabisa.
Ndio.
Hata kama hao wanakuja kukuambia za ndoa yao, wewe uwasahau.
Amen.
Sasa kwa mwenyewe.
Hao watu wa tena, Margaret, hebu ambie hapo imesema watu wako. Alafu baadaye inaendelea inasemaje?
Na nyumba ya baba yako.
Sasa na nyumba ya baba yako. Hawa mashemeji. Mtu anaenda anamwambia shemeji yake, eti sasa Thomas, mke wako aende amwambie mke yake kwa wewe sijui wewe mwanamume bogo fake, mwanamume ambao hufai. Si shemeji kesho atakuona in a different image.
Atakudharau.
Unajivua nguo mwenyewe. Alafu baadaye mnamtumia tena huyo shemeji, huyo dada yake anaenda anamwambia, oh, ongea na mume wangu, unajua, oh, mume wangu. Sasa anaona, sasa anaongea na mume wake nini? Kwanza hata mume wake si anaonyesha anafanya hata ukuta yetu atusaidii, alafu anatusomesha. Anataka mume hata waachane vizuri. Hata anaongea hata kama nguvu za kichawi. Ndivyo hivyo siri iliyopo.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Sema nami Bwana, nitasikia, niite jina langu, nitaiti.
Acha niongezea hapo.
Twende.
Ni kama napata ufunuo mwingine ni kwamba hapa anaposema wasaa watu wako na nyumba ya baba yako, yaani ninaleta mtazamo ya kuwa ninatazama vile ndoa ya wazazi wangu ilivyo.
Ndio.
Maybe baba amezoea kumfanyia mama kila kitu, maybe saa nyingine shopping, anamsaidia kupika, alafu nachukua ule ule mtazamo wa baba yangu ninauleta kwa ndoa yangu.
Ndio.
Kwa nini mume wangu haunifanyii shopping wewe?
Kama baba yangu alivyokuwa na
Najua baba yangu analetanga shopping kiasi gani kwangu.
Chapia Yesu makofi mazuri. Pia hivyo hivyo bado nitakuongezea juu yake. Unapata labda ndoa ya mama yako ilikuwa ni muluku muluku. Sasa unataka kuileta pia kwa ndoa yako. Wewe utapata kumbe Chuck Norris.
Mwenda kutolewa meno.
Watu wako na meno.
Apunguza shingo.
Utapata kumbe ni Chuck Norris akutoe meno hapo.
Amen.
Uwe kibogoyo ubaki na alama. Ishi kwa akili kwa ndoa yako.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tusimame mama, tunamaliza hivi. Tusimame, ndio tumemaliza hivyo. Tusimame.
Yes, Pastor Jeff. Karibu katika ujumbe wa
Nastahili Yesu,